Uzoefu na ujuzi ni zaidi ya unabii. Unabii bado unabahatisha, uzoefu umehakikishwa. Unabii ndio unajaribiwa. Mtu anatabiri, naona utakuwa tajiri na utakuwa na mali, lakini ujuzi anajua hii njia inakwenda Kariakoo, nenda utafika Kariakoo. Unabii kama wa Musa umepimwa na kuhakikishwa. Wa Musa umepimwa, umehakikishwa. Wa Elia umepimwa, umehakikishwa kwa miaka zaidi ya 3000. Leo unabii wa Musa sio unabii tena, unaitwa ni ujuzi na maarifa. Ukiuishi utafanikiwa. Siku anautoa ndio ulikuwa unabii. Siku Elia anatoa unabii ndio ulikuwa unabii. Leo ule sio unabii, ule ni ujuzi na uzoefu. Maana duniani hakuna jambo jipya chini ya jua. Yaliyokuwako ndio yaliokuwako. Walifanyaje? Walishinda. Ukifanya leo utashinda vile vile tu, maana hakuna jambo jipya chini ya jua. Hivi unanielewa? Hakuna jambo jipya chini ya jua. Ukitumia kanuni ile ambayo baba zetu waliitumia wakashinda, utashinda tu lazima, maana hakuna jambo jipya chini ya jua. Anasema kitabu hiki kimehakikishwa tena mara 7. Lakini unabii si naona magari, naona si una wachawi. Unajuaje pake sio mchawi? Huyu ana macho ya blue sana mchawi, kumbe alikuwa kwenye moto, unajuaje? Lakini mjuzi atakwambia Wachaga wana macho ya njano kwa sababu wanakula nyama. Nabii anakwambia ni uchawi. Lakini mzoefu anakwambia hapana, njia ni hii, inakwenda Kariakoo. Amepita mara 100 hapo, anajua, habahatishi, abashiri, apigi ramli, ameenda hapo mara 700, anajua njia inakwenda Mwanza, pita hapo utafika Mwanza. Habashiri. Ni ujuzi huo. Paulo anasema ni uzoefu huo, pita hapa. Ujuzi na uzoefu ni zaidi ya unabii. Unabii ambao hauna mashaka ni huu ambao tayari umeandikwa. Huu hauna mashaka. Ulipimwa na Warumi ukashinda, ukapimwa na Alexander wa Ugiriki ukashinda, ukatabiri kuja kwa Urusi na China ukashinda, ukatabiri magonjwa ya HIV na kadhalika umeshinda. Huu ndio unabii, ni uzoefu, na chini ya jua hakuna jambo jipya.